Sasa tukienda kwenye dalili kwa haraka haraka, dalili ya kwanza ambayo ndio kubwa ni maumivu wakati wa kumeza. Na maumivu hayo huwa yanaanza yakiwa yanahusisha vitu vya solid, vitu vya vigumu, na baadaye inafuata hata ukinywa maji, hata ukanywa chai, ukanywa sijui soda, bado unapata maumivu.
Maji.
Hiyo ni dalili kwamba
No.
Na iwe mara kwa iwe inaendelea.
kwa tunaita progressive, yani haipati ahueni. Unajua kuna unapata maumivu leo lakini kesho imeisha. Unaona maumivu yanaendelea ahueni, yanaendelea hamna ahueni, lakini pia yanatoka kutoka kwenye vitu vigumu. Sasa unaanza kupata hata ukinywa vitu uji uji au maji pia unapata maumivu.
Unaumia.
Hiyo ni dalili ya saratani ya koo la chakula. Dalili nyingine ya pili ni kupungua uzito kusikoeleweka.
Ghafla tu.
Uzito kusikoeleweka, hauna mazoezi, hauna diet, hauna nini, uzito unapungua. Ya tatu, kupungua kwa damu. Wakati ya nne, kupaliwa mara kwa mara. Ukiona wewe kila ukila chakula unapaliwa, unapaliwa, hata kama ulikuwa uongei lakini unakula unapaliwa, kuna uwezekano mkubwa kwamba ile saratani sasa imesababisha tundu kati ya mfumo wa chakula na mfumo wa hewa.
No.
Nyingine, kubadilika sauti. Yaani sauti yako hii ni ya kawaida, sio unaona siku ya kwanza, ya pili, ya tatu unasema wachawi wamechukua sauti yangu sijui ni. Siku wiki imeenda.
Sauti imepotea.
I say sauti ikibadilika ni dalili mbaya sana.
Mara kwa mara au inaenda na kurudi.
Mara kwa mara, au sauti imebadilika afu hairudi kwenye hali yake ya kawaida. Haraka sana fika hospitali.
Nenda kacheki.
Yeah. Kwa hizo ni dalili. Matibabu yake jamani, matibabu ni magumu kidogo. Matibabu yako ya aina nyingi. Ya kwanza ikiwa kuondoa ule uvimbe kama utawahi kuonwa. Ya pili ikiwa kuondoa kabisa koromeo.
Koromeo we.
Kwa hiyo linaondolewa kabisa koromeo, yani kuna kitu kinaitwa GFT.
Utakulaje, utaongeaje?
Koromeo la kuongea ni tofauti na la chakula. Kwa hiyo koromeo la chakula linaondolewa, unabaki na tumbo. Lile tumbo unawekwa mpira hapa inaitwa GFT. Kwa hiyo chakula unakuwa unalia hapa, kinawekwa kupitia tumbo.
Do.
Jioni ya leo.